Lakini nimeendelea kukubaliana na Mheshimiwa Waziri wetu Gwajima ambaye alizungumza kuhusiana na wimbi sasa hivi ambalo limetokea la watu ambao wanatamani kupata likes na comment, ambao sasa hivi limefikia pabaya sana, kwa sababu sasa hivi limefikia mtu anaweza akajidhalilisha mwenyewe ama akawadhalilisha watu wawapendao ili tu apate likes na comment. Umeona, akatafuta neno baya au vitu vibaya vya kuzungumza kuhusu watu fulani ili tu apate comment, apate like, ambavyo havina maana. Nilijaribu kuwasiliana na mwanasheria wangu kuona kama kuna namna yote ambayo tunaweza tukachukua hatua, especially kwa watu ambao wamepost hizo, wameziongelea na nini, ili kujaribu kukomesha kizazi, ili kizazi kijue kwamba kinaweza kikatumia habari njema. Umeona, huwezi kwenda wewe juu kwa kumkandamiza mwingine, au huwezi kufanya nyota yako ing'ae sana kwa kuzima nyota ya mtu mwingine. Umeona, au kuhakikisha kwamba nyota ya mtu mwingine inaenda chini ili wewe uende sana, hauwezi ukafanikiwa namna yoyote ile. Ni kwamba wewe unainuka juu unapomuinua mtu mwingine. Ndio heshima kubwa ambayo Diamond anayo, amemuinua Harmonize na yeye mpaka leo ameendelea kuwepo. Kila Harmonize anapotoa nyimbo nzuri tunajua chanzo chake kilikuwa ni nini. Rayvanny akitoa nyimbo nzuri tunajua chanzo chake kilikuwa nini. Kwa hivyo sifa nzuri ni kumsaidia mtu mwingine. Kama vijana wa sasa hivi ambao wanaongozwa na digital, wanaongozwa na mitandao, wajue ya kwamba watambue vipaji vyao, watambue uwezo wao, waweke uwezo wao, wasiwachafulie watu wengine ili wao waonekane safi. Hamna mtu yeyote ambaye anamchafua mtu mwingine yeye akaonekana safi. Mtu yeyote hata ambaye anachota maji machafu akaenda kumwagia mwingine, mwisho wa siku naye atanuka. Kwa hivyo ni aina ya watu ambao wamejipanga, ambao mara nyingi ni maadui zetu. Umeona, kwa sababu unajua tuna maadui wengi. Unapoanza unakuwa mashabiki. Kwa hiyo ni maadui, labda pengine unaona kabisa issue ni kama imepangwa, watu walioposti ni kama wamepangwa, ni kama wamelipwa. Unaangalia ile nini caption ni hiyo hiyo iliyotumika kwenye kila watu, ukiangalia picha ni hiyo hiyo iliyotumika kwenye kila aliyeposti. Ni vitu ambavyo tunaamua of course kuvipuuza, lakini pia kutoa onyo kama hivi tunapopata nafasi ya kuzungumza na watu kama nyinyi, kutoa onyo ili vijana wetu wajue kwamba wanaendelea, lakini wajue kwamba sisi ni watu na sisi tuna heshima zetu na tunaangaliwa na watu, na ndio maana hata kwenye hili sisi tutatoa funzo sana. Mwanasheria wangu tayari ameshaanza kudraft kuona anaweza akafanyaje, especially kwa watu wote ambao wameposti, watu wote ambao wameandika ambao hawana uhakika.